Mtazamaji, kutoka wilayani Mufindi katika mji huu wa Mafinga, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Watu 16 raia wa Ethiopia wamehukumiwa kwenda jela miaka 3 au kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila mmoja kwa kosa la kuingia nchini kinyume na sheria baada ya kukamatwa na jeshi la polisi katika mji wa Mafinga Aprili 6, 2024. Akizungumza mara baada ya hukumu hiyo kutolewa leo Aprili 12, 2024 katika mahakama ya wilaya Mufindi, mwendesha mashtaka wa serikali mkoa wa Iringa Balius Namkambe amesema hukumu hiyo imetolewa kwa mujibu wa sheria na adhabu iliyotolewa ni halali, kwani katika shtaka hilo hakuna pingamizi.
Kwa kifupi ni kwamba mnamo tarehe 6 mwezi Aprili mwaka huu 2024 katika wilaya hii ya Mufindi, jeshi la polisi wakishirikiana na uhamiaji waliwakamata wahamiaji haramu 16 raia wa Ethiopia. Na wahamiaji hawa walikuwa wakipita, walikuwepo Tanzania na walikutwa kwenye gari lenye namba za usajili T 803 aina ya Land Cruiser, Toyota Land Cruiser VXR V8. Gari hili lilikutwa likiwa na wahamiaji hawa baada ya dereva aliyekuwa akiliendesha kulitelekeza katika msitu ya Sawiri huko na yeye kutoroka baada ya kubaini kwamba anafuatiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Na wahamiaji hawa tulifanya utaratibu baada ya upelelezi kukamilika, walifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Mufindi inayoketi hapa Mafinga, na walivyosomewa mashtaka leo hii wenyewe mlikuwepo, wamesomewa mashtaka lao la kuwepo nchini kinyume na sheria, wamekiri kukutwa kinyume na sheria hapa nchini. Na mahakama, mtu akishakiri wanasema ku plead guilty. Akishakiri mahakama inaendelea kumtia hatiani kutokana na kiri yake, na wametiwa hatiani na mahakama. Baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu, na adhabu waliopewa ni kila mmoja kulipa kiasi cha fedha ya Kitanzania shilingi 500,000, na wakishindwa kulipa hiyo watumikie adhabu ya kifungo cha miaka 3 jela.
Aidha, mwendesha mashtaka huyo amesema ameiomba mahakama itaifishe gari hiyo kwa kuwa ni kielelezo cha uhalifu huo, sanjari na kutoa wito kwa mmiliki wa gari hilo kujitokeza, kwani anatafutwa na atahukumiwa kwa kosa linalomkabili.
Na upande wa mashtaka tulikuwa na ombi maalum mahakamani, kwa kuwa gari hili lililokutwa ndio kilikuwa kitenda ya uhalifu, instrumentality of crime. Tumeiomba mahakama litaifishwe kuwa mali ya serikali, na mahakama imetuelewa, imeitoa oda za kulitaifisha hilo gari kuwa mali ya serikali na litakabidhiwa kwa wahusika wa serikali wanaohusika na mali za serikali kwa ajili ya hatua zake, kuona litatumika kwa matumizi gani ya serikali. Na hii iwe fundisho kwa watu wengine. Mwenye gari hii sisi tunatambua kabisa kwamba ndio mhalifu, kwa kuwa alitoroka, tunaendelea kumtafuta na tukimpata atashtakiwa kwa kosa lake.
Mtazamaji, hukumu hiyo imetolewa leo Aprili 12, 2024 katika mahakama ya wilaya Mufindi na hakimu mkazi mwandamizi Benedict Nkomola, ikiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali mkoa wa Iringa Balius Namkambe, akiwa na wakili wa serikali na mwendesha mashtaka wa idara ya uhamiaji Mdakie Mapunda. Shalom Robert, Wasafi News, Mafinga.